Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.
Na mtazamaji wa Swahili Gospel TV, kama ilivyo ada, tuko hapa na mchungaji ambaye atakwenda kujitambulisha mwenyewe kwa majina yake na tutakwenda kuzungumza naye mambo mbalimbali hususan huduma yake kwa ujumla. Karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Za uzima?
Namshukuru Mungu. Naendeleaje?
Naendelea vizuri. Ya, watazamaji walikuwa wanatamani kufahamu kwanza wewe ni nani na kanisa lako liko wapi na linaitwaje?
Asante sana mtangazaji. Mimi kwa majina yangu naitwa Mchungaji Alex Richard Kandaya. Ni mchungaji ambaye ninachunga tawi la FPCT kanisa la mahali liko Tabata. Na mchungaji wangu kiongozi naitwa Mchungaji Robert Mlihano. Yeah.
Huduma ikoje ya uchungaji na kwa nini unadhani Mungu alikuchagua wewe kuwa mchungaji?
Yeah, of course kwa kuchaguliwa kila mtu amechaguliwa, lakini kuitwa tumetofautiana. Kuna mtu ameitwa kuwa mchungaji, mwingine ameitwa kuwa mwinjilisti, mwingine mtume, mwingine nabii, wengine walimu. Kwa hiyo huduma hizi zote tano zimetokana na mtu kuitwa na kupewa na Mungu kama tunu ya kuitumikia kwenye ulimwengu huu tulionao. Si kwamba mtu anaweza akajiita. Yeah.
Changamoto ni zipi sasa katika huduma? Tunajua kwamba umehudumu kwa muda mrefu pengine au sio muda mrefu, changamoto zipi?
Kwa habari ya changamoto, mimi si muda mrefu sana katika huduma. Nina muda mchache, lakini kwa muda mchache ambao toka nimeanza muda mrefu toka nimeokoka, lakini ndani ya kutumika kama mchungaji sina muda mrefu sana, na nimeweza kukutana na changamoto, baadhi ya changamoto. Kwanza kabla ya kukubaliana na wito huu, changamoto ambazo nilipitia ni kwamba sikutambua kwamba Mungu ameniita. Kwa hiyo ilikuwa ni shida sana. Wakati mwingine napambana na akili yangu kwamba watoto wataishije, mwenyewe nitaishije, nitajenga vipi, lakini wakati huo bado namtumikia Mungu.
Sawa. Mchungaji, kumekuwepo na wimbi kubwa sana kwa sasa hivi la waumini. Unakuta waumini karibia wengi hawatulii sehemu moja ya huduma. Unakuta leo ipo kanisa hili, kesho ipo kanisa hili, kesho kutwa ipo kanisa hili. Unadhani hii inatokana na nini? Kipi kinachangia kwamba waumini hasa wa sasa hivi wanakuwa hawadumu katika kanisa moja?
Kwa muda wa wahudumu ama washirika kuto kudumu kwenye makanisa, naweza nikaizungumzia kwa upande kwanza mimi mwenyewe wakati niko mshirika. Na mimi nilikuwa ni mshirika na hata sasa ni mshirika wa kwanza pale kanisani. Ni mchungaji lakini ndio mshirika wa kwanza kwenye kanisa langu. Lakini tatizo la washirika kuondoka kutafuta huduma sehemu nyingine, kuna mambo mawili. Kuna kukosa chakula, lakini pia kuna mshirika kuwa na roho ya kutangatanga, lakini tatu ni pia mshirika kukosa fundisho la kweli. Hawa watu hawana tofauti na mtu ambaye aliyekosa baba au mama. Mtu anayetangatanga ni mtu ambaye unaweza kusema kama ni ombaomba, kwa sababu hana mzazi, amekuwa yatima. Kwa hiyo lazima atakuwa ni mtu wa kuzunguka. Hata kama ukimwambia tulia, kaa hapa, ule bado anazunguka zunguka, anatafuta namna ya kuishi, namna ya kula, namna ya kulala. Kwa hiyo kwenye swala la washirika kuto kudumu pamoja ama kuto kukaa kwa mzazi mmoja, mara nyingi Biblia inasema wengine waliitwa kondoo, wengine wakaitwa mbuzi. Na mfano wa mbuzi ni mnyama ambaye hatulii. Na ukimchunga mbuzi na kondoo tofauti, kondoo kidogo anachungika, unaweza ukamweka chini ukakaa ukafanya shughuli zako akakuta yuko pale, lakini mbuzi ukimchunga Nataka uwe na kamba na uwe makini, vinginevyo ameshaingia kwenye shamba la watu.
Sawa. Na je, kuna ukweli pengine labda kwamba kuna baadhi ya wachungaji wanachanganya mambo ya Mungu na ushirikina, yani katika huduma zao wanachanganya ushirikina na Mungu humo humo wana mix pamoja?
Sitaizungumzia sana, lakini kwa sehemu ina ukweli. Kwamba ukweli uliopo, maandiko matakatifu yalizungumza pia na yanatuelekeza pia kwamba nyakati tulizo nazo ni nyakati za siku za mwisho, na zitakuja kutimia hizo nyakati kwa sisi kuyaona yale yaliyoandikwa yanatimia, kwamba manabii ama wa mitume hata wachungaji wa uongo watakuwepo. Na wanakuwepo kwa nini wanakuwepo? Kwa sababu wengi wanaingia kwenye huduma kama hajaitwa, huduma ina challenge, kwa sababu wengi wanadhani kuwa mchungaji ni kupata cheo kile cha uchungaji. Wengine anawaza kwamba niwe mchungaji ninunue gari kwa sababu alishamwona mchungaji wake na gari. Mwingine anawaza niwe mchungaji nitakuwa na nyumba, nitakuwa na gorofa kwa sababu mchungaji wake ana gorofa. Kwa hiyo kuna wakati mtu anaingia kwa tamaa zake. Kwa hiyo akiingia kwa tamaa zake kumtumikia Mungu na si wito wa Mungu, huyu mtu ni rahisi kuchukuliwa kwenye huu upepo na kwenda kutafuta ziada ya kumsaidia kufanya ile huduma iende vile anataka yeye. Kwa hiyo hapo ndipo panaweza kuwa na ukweli kwamba wako watumishi wengine ambao bado wanaongeza vitu vingine ambavyo vinawafanya ili wafanikiwe katika yale malengo walionayo.
Unawafahamu?
Kwa majina naweza nikawafahamu, lakini siwezi nikawataji kwa majina ya kwa usalama wao.
Wewe binafsi yako hujawahi kufanya hivyo?
Mimi binafsi yangu namshukuru Mungu, nimewahi kufanya vitu vingi sana, lakini sijawahi kuwaza kwamba kuna kitu kingine kinaitwa kinachomsaidia Mungu, kwa sababu ninaamini hata toka mafundisho yangu ambayo nilipewa wakati na ukulia wokovu, sijawahi kuona mtumishi wa Mungu anatumia kitu chochote kinaitwa kifaa cha kiroho zaidi ya siku ya meza ya Bwana. Ndio unakuta kuna kifaa cha kiroho ambacho Yesu pia alizungumza kwamba mtakula na kunywa kama ukumbusho, kwa maana meza ya Bwana imeandikwa. Yesu aliwapa wanafunzi siku ile kabla hajasulubiwa, akazungumza kwa habari ya kwamba mle huu ni mwili wangu na hii ni damu yangu itolewayo kwenu kwa ukumbusho. Kile ndio kifaa ambacho ni muhimu na ni bora kutumiwa kwa mfumo ule ambao Yesu alisema.
Lakini mchungaji, huoni kama pengine labda kuna haja sasa ya wewe sasa kama mchungaji pengine kumix na yale mambo kidogo, kwa sababu umezungumzia swala la uchumi. Umezungumzia swala la uchumi. Sasa pengine wale labda wamefanikiwa zaidi kutokana labda na kuchanganya changanya hivyo, kwa sababu tumesema uchumi kidogo unasumbua.
Yeah.
Hakuna haja hapa kuzunguka.
Swala la kuzunguka, Yesu alisema yeye ndio mchungaji mwema, na mchungaji mwema huwa haruki ukuta anapoenda kufungulia kondoo zake, na hata pia kondoo mwema hawezi kuruka mpaka afunguliwe. Sasa ukiona mtu anasema yeye ni mchungaji, yeye ni mtume, yeye ni nabii, akatafuta mlango mwingine kwenye zizi la kondoo wakati ile zizi ni la kwake, huyo lazima ametafutwa, atakuwa ni mwizi tu, au ametafuta njia zingine ili ajitafutie. Na hilo wito pia, kuanzia hapo ule wito wake unaanza kuwa na mashaka. Uchumi nimeuzungumzia kwa upande mmoja. Kweli hali za kihuduma unapoanza kwa mara ya kwanza, kiukweli inahitaji uwe na wito. Kama wito haupo, huduma unaweza ukaiacha siku hiyo hiyo tu, kwa sababu kuna vitu vingi vinakuhitaji. Utapanga, unaweza ukawa na hela ya kupanga tu, lakini hela ya kujenga kwa hauna. Utajenga, bado unahitaji watu ushirikiana nao kama washirika. Eneo hili la kuleta washirika, hii kazi si ya kwetu.
Maandiko bado yanatufundisha ya kwamba mavuno ni mengi, watendakazi wachache. Kwa hiyo hapa sasa, kama mchungaji umeitwa, maana yake unahitaji watendakazi ili ufanye nao kazi, kwa sababu mavuno ni mengi, hayahitaji kitendakazi cha kiroho, ile inahitaji watendakazi ambaye ni watu. Kwa hiyo kupata watu sahihi na kuingia shambani, mavuno ni mengi, na ukaenda ukavuna kwa usahihi, hakuna shida, utapata watu. Lakini pia huduma ya Mungu si ya kwako, haihitaji pia kutumia nguvu zako, haitakiwi kutumia elimu yako, haitakiwi kutumia mali zako. Hata kama mali zako utatumia, lakini usitumie mali zako kutegemea kuvuna. Tumia mali zako kwa maana ya kwamba ni mali za Bwana, kama Yoshua alivyosema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Ina maana nyumba yake yeye, watoto na mke wake na mali zake.
Sawa. Sasa kwa kumalizia sasa, kwa sababu umesema kwamba hizi ni nyakati za mwisho, kipi sasa kifanyike? Nyinyi kama watumishi wa Mungu mna kipi, yani mna wajibu gani sasa wa pengine kuwaelimisha jamii au waumini ili kuweza kuwaokoa ili wote sasa tufike kwenye ufalme wa mbinguni?
Amina. Mimi ni kushukuru na kwa kuhitimisha kama kuhitimisha kwangu nizungumzie tukiangalia kile kitabu cha Waebrania ule sura ya 11. Kile kitabu mimi kinanipa ushindi sana ninapokisoma. Ukisoma kuanzia ule mstari wa kwanza Waebrania, inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo tunapoingia kwenye upande wa kumtumikia Mungu, iwe ni mshirika, iwe ni mchungaji, ili neno linamuhusu kwamba anaingia kumtumikia Mungu kwanza akiwa na imani. Anaingia kuwa mshirika kwanza awe na imani. Ndiposa tukienda pia tukirudi kwenye mwanzo wa wokovu, kitabu kile cha Warumi sura ile ya 10 ule mstari kuanzia wa 9, maandiko yanasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako. Hapa ndipo penye mwanzo wa mshirika kwanza kuketi, na hapa ndipo penye mwanzo wa mchungaji pia kuanza kumtumikia Mungu, kama nilivyosema pale kwenye kitabu cha Waebrania kwamba imani ni kuwa na hakika. Awe mchungaji, awe mwinjilisti, awe askofu, awe ni mtume au nabii, kwanza awe na hakika na ile analolifanya kwamba limetokana na Mungu, sio akili yake. Alafu awe na uhakika kwamba Mungu amemuita. Wengi tunamtumikia Mungu, lakini uhakika wa kuitwa bado unakuwa kama una mashaka kwamba umeenda kumtumikia Mungu katika huduma ya kichungaji, lakini bado kuna mashaka. Na kukiwa na mashaka, maana yake hata ukifanya hautafanikiwa, na hata ukifanya bado utaona kama unachelewa, kwa sababu umeenda unaanza kutumia akili zako. Mwisho unaona kama kanisa halijai, unaona kama kanisa hivi nitafika kweli, maisha ni magumu. Kama ni mke wako ndo kabisa, kama mke ndo akuelewi hapo, ujue tayari ndo umeshapata adui mwingine ndani ya utumishi wako. Kwa hiyo kwenye eneo hilo, awe mshirika awe mchungaji, kwanza awe na uhakika kwamba umeitwa na Bwana. Mungu alipowaita wakina Musa kwenda kuwatoa Waisraeli kule Misri, ilikuwa sio kazi rahisi. Walipita miaka karibu 40 wakiwa jangwani. Ilikuwa ni kazi ngumu, lakini kibibilia ukisoma pale na wanatheolojia, lengo la kuwapitisha miaka 40 wakati sehemu ilikuwa ni ya kutembea tu kwa mguu kufika kwenye nchi ya Kanani. Lengo kubwa, walitembea muda mrefu, waliishi muda mrefu bado wakiwa jangwani. Mungu alikuwa anawapruni watu, kuwaweka kwamba wawe watii, wawe wamsikilize Mungu, sio kitu kingine. Ule ubishi, ule uongo, ile hali ambayo ya kukengeuka iwaondoke kwenye maisha yao. Kama ni kiu ya dhambi inaondokea pale kipindi ambacho unatoka Misri kwenda ile nchi ya Kanani. Kwa hiyo ndivyo ambavyo pia ninasema kwa kujaribu kumweleza ambaye anatangatanga, namweleza pia hata mchungaji ambaye yuko anamtumikia Mungu lakini bado hana uhakika.
Mimi nimuombe kama ana uhakika ashuke tu aendelee na shughuli zingine, kuliko kuendelea kukaa kwenye uchungaji bado huko unaishi katika maisha ya kubahatisha. Utafika mahali tutamtukanisha Mungu ambaye tunamwabudu, Mungu aliyo halisi. Kwa kweli mimi nachukia mtu ambaye anamtumikia Mungu bado huko na mashaka. Sio lazima. Kama unaona kwamba umeingia tu kwa bahati mbaya, unaweza kaachia ukawacha watu waende wamtumikie Mungu katika uhalisia. Mungu ni yupo hata sasa. Ukisoma kule ile Waebrania, napenda kile kitabu, kusoma kile kitabu cha Waebrania ile hiyo sura 11 mstari wa 13. Hii mimi kwangu inanipa faraja kubwa sana kwamba kumbe wakati mwingine tunatamani tuwe na majumba, tuwe na magari, tuwe na utajiri wa haraka haraka, lakini kuna watu wa imani ambao wametutangulia, wazee wetu wa imani, kuna Ibrahimu, wanasema hao wote wakafa katika imani. Kwa hiyo tuifie imani, wasijezipokea zile ahadi. Ziko ahadi Mungu ametuahidi ambazo hizo hatuwezi kuzitoa. Kumbukumbu la Torati 28 kuna ahadi pale ziko tele. Nasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii utabarikiwa utokapo, hivi hivi, ziko nyingi zote zile, lakini bado si issue kama umezikosa. Neno la imani linasemaje? Hao wote wakafa, lakini hawakuzipokea zile ahadi, bali wakaziona toka mbali, na walipotoka mbali wakazishangilia, wakakiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Kwa hiyo you never know, hujafanikiwa. Ulikuwa umeanza huduma, haikufika malengo uliyotarajia. Ulikuwa na biashara, haikufika malengo. Ilikuwa sijui una mke, hujapata mtoto. Ulikuwa sijui una biashara nini, sijui watoto wangapi, hawajapata sijui nani na nini. Hivyo vyote vinaweza kuwa ni upuuzi mtupu, lakini bado ukisimama na imani unajua kwamba kuna siku baraka zangu naziona zile, na mbingu ikifunguliwa, parapanda ikilia, mbinguni naingia.
Amina. Shukrani sana.
Amina, nashukuru sana.
Amen. Naam, mtazamaji wa Swahili Gospel TV, umemsikiza mchungaji na amezungumzia mambo mbalimbali hususan huduma yake. Mimi naitwa Debora Senyagwa. Kwa heri.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.